Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Sunset tena hapa Dubai, as you can see nyuma yangu unaona sunset hapa. So watu wangu, leo nimeamua kumake hii video ku clarify some messages nimekuwa nikitumiwa na nimetumiwa na watu wengi sana wakiuliza which is the best country kuja huku Middle East na Gulf, and three of the messages za mademu wawili na chali moja whereby wamekuwa offered jobs hapa Middle East, okay, kwa nchi ziko hapa tu karibu. Watu wangu, let me tell you, siwezi na sitawahi recommend mtu aende mahali yenye sijui. Siwezi kurecommend uende place sijui. First of all, wacha niwaambie zile nchi safe sana ukuja. Okay, kwa wale watu kwa Kenya wenye wanatumai siku moja kutoka ukuja huko kuja huko Gulf, Middle East. So nchi ya kwanza ile safe kabisa kabisa kabisa, alright, 99% ni UAE, whereby Dubai kwa hapa, kuna Abu Dhabi, kuna Sharjah, Ajman, you know, all those Emirates. Huku kuko safe. The next country ni Qatar. The reason na mention hizo nchi mbili kwa sababu hazina sifa mbaya sana, alright? Kama ziko ni vitu kidogo zenye zinaweza solviwa. Na reason why zinakuwa easy kukua solved because tuko na representatives from the consulate na tuko na embassy pia, main embassies, alright? So but kuna Wakenya wako Bahrain, naongelea about Gulf hapa. Kuna Wakenya wako Bahrain but sijui much about Bahrain. Kuna Wakenya wako Kuwait, sijui much about Kuwait. Kuna Wakenya wako Oman, sijui much about Oman. Jordan, kuna Saudi Arabia. Hii story ya Saudi manze, I don't know. Hakuna Mkenya anaweza simama naye hapa nimwambie, "Hey bro, ukipata kazi Saudi enda." Ah, siwezi. No. Niko na wabeshte locals huko Saudi na interact nao almost every day, alright? But the reason why hii nchi ni safe na Qatar is because unapata hii nchi iko na almost all nationalities in the world wako hapa. Una get? So unapata kaissue kidogo, kuna watu wataingilia, yani it's more of a cosmopolitan town ama country, kuko much safer kwako hata kijob, job wise, na social life, vitu mob tu kuko too safe, alright? Kuna one of the lady amekuwa offered job. Let me tell you, the moment umekuwa offered job, unakuwa overexcited, venye niwaambia video yangu ya kwanza, una sign hizo contract haraka haraka, alafu unapatia contract una sign, ukiangalia hizo zimeandikwa na lugha yenye si hata yako, you are just overexcited just signing. The moment umepanda hiyo ndege, ukifika kwenye unaenda, guess what happened? Unakula block. Na nani anakublock? Si mwenye anakureceive, mwenye anataka kuandika, the employer. No, mwenye anakublock ukishapanda hiyo ndege ni mwenye aliconnect wewe na huyo employer, Mkenya mwenzako, because they know. Alafu most of those agents, they don't know much about huku, wao ni job tu, wao wanafanya tu ma research hapa na pale ku contact nao wa locals wa hizi nchi za huku Middle East. So kupata kazi nchi zenye hazina embassy, manze, ni risk. Utahepea wapi? Utaongelesha nani? You're on your own, man. So I don't know manze, I hope atawatch video. Kama amekuwa offered na amesaini hizo contract, I would rather niteseke Kenya kuliko kwenda nchi zingine, na hiyo nchi ni Iraq. Alright? Nchi ingine Iran, Lebanon, hizo nchi wa Kenya, please please tryini. I know maybe unalipa pesa kidogo ili uende pale, lakini try kufikiria kesho bana. Ni rahisi ukisaini hizo karatasi ukiambiwa utakuwa ukipata hii pesa fulani, but ukishafika pale, man, life ni noma. Choose life, man. Alright? So usiende hizo nchi, siwezi kurecommend uende hizo nchi. Saudi sitaongelelea sana kwa sababu mimi sijai kuwa hapo na sifa zake most of them hazikuangi poa, although nchi ina change since king wa huko amepea son yake power, so son yake ndiye anatry kuchange vitu. As you can see, wanawake wanaendesha gari, vitu zimekuwa, so wameanza kupata tourist, vitu zina change kidogo. Wametoa ile sheria, I think, ya kuua venye walikuwa wanaua, oh, vitu zina change huko. So sija kuwa na much information about life ya huko. I don't know, mi nikisikia mtu anaenda kazi Saudi, the only thing ina hit kwa akili ni kazi ya nyumba. I don't know. Story ya Kuwaiti nakumbuka tu the only scandal nilisikia about Kuwait ni ile heist ile wa Kenya na doa. Kuwait ama Bahrain, niambieni hapa kwa comment bas kumbuki, but kulikuwa tu naishi one of the country, Kuwait na Bahrain, wase wa Kenya walipita na madoa hapo. Alright, so ukiwa Mkenya upate uko na do fulani na umekuwa offered job hapa Dubai, na kama umekuwa offered job, kindly refer kwa enda kwa video yangu ya like four videos back, nili clarify hapo kwa utajuaje kama kazi ni legit na kukuja huku. So umekuwa offered kazi kama ni Qatar na Dubai, it's a sure, yeah, hizi nchi ziko safe kufanya kazi huko tu sawa hapa, okay? Comparing na hizi nchi zingine za huku Middle East, huko ni kusawa, kwa sababu unapata, let me tell you, ukiwahi hii nchi kama ukiulizia Wakenya wengi wenye wanaishi hapa Middle East, they don't even interact with the locals hapa, alright? Okay, kwangu mi kazi yangu na interact nao every single day, I have to interact with them, alright? So unapata haupatani na hao watu, you know, they are busy, they don't have time for sijui hizi petty petty things watu wanafanya fanya hapa. You all, bora kazi inaendelea, they don't care, alright? So hapa kuko safe sana, alafu hapa kuconnect na wase wa Kenya hapa ni rahisi, kupoa, kama si Europe, Qatar ama UAE. Okay, nime clarify hiyo. Hizi contract mnapata hapa rahisi rahisi, sijui Lebanon, Iran, kuna Jordan hapa pia ni kulikuwa na issue ya dem fulani aliuliwa Mkenya. Kulikuwa na issue ingine Lebanon again. Ah, no, no. Msigamble, usigamble na life yako. Ukuwa tu Kenya, take your time, hata kama umekuwa offered job na you don't need to pay anything. Kaa chini, ongea na watu wawili watatu, mostly wenye wako na huku, cause si tunajua venye kunakaa huko, venye huku kuko, and tuweze kukusaidia manze. Heri hata ulipe pesa mingi ukijua unakuja hapa kujitafutia kazi always. Hapana, hapana, usiende hizo nchi, okay? Kama hapa, ng'ang'ana hapa. Si kila mtu apata kazi na mwezi wa kwanza, but wengi wanapata. Okay, chukua visa ya miezi 3, kuja hapa, ng'ang'ana upate kazi, lakini hizo nchi zingine zenye hazina consulate, hey Kenyans man, watu wangu hamfanyangi research. Ah, anzeni kufanya research manze, fanya research man. Kama nchi ina consulate na ina embassy, au usiende huko. Ah, nani atakusave? Huu hauongei lugha yao, nani atakusave? At least hapa most of 80% hapa kila mtu anaongea Kizungu kwa sababu nationality mingi ziko hapa. So watu wangu, hii story ya kwenda hizi nchi za ziongee lugha yenu na no, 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 usiende, usiende. Hata kama contract umeambia ni nzuri, although hiyo mnasigningi kwa Kenya ikuangi venye una sign hiyo kitu una sign na ukishafika kule, according to no wale watu wameshaienda huko wakisema, inakuanga totally different story, okay? Haikuangi vile unaambia na hao watu, na hao watu wanawapea hizo contract hawajai kuja hapa, they don't know anything. Mtu ana gamble na life yako na unakubali, unajirusha kwa mtu akugamble na life yako. Don't do that. Okay, nimeclarify hiyo the best countries kukuja hapa na zile nchi unafaa uotee mbali. Ukisikia stori za hizo nchi, hepa. Heri uteseke Kenya, lakini usiende kutesekea huko. But kila siku watu wangu, jaribu tu, alright, jaribu tu, and one day you never know.
I shine so bright, you might go blind.